Heri ya mwaka mpya mtazamaji wangu, Happy New Year everybody. Ni mwaka mpya, mambo mapya, mtaala mpya nchini Kenya kwa watoto wa grade 1, 2, 3 na wakaribisha kwa kipindi cha kwanza kabisa mwaka huu wa 2019, nikiwa na matumaini kwamba kipindi hiki kama kawaida kitakufaa kwa uchambuzi wa masuala mbalimbali katika sekta ya elimu kama miaka iliyopita. Mambo ni mengi ya kuzungumziwa. Hata hivyo, swala la hivi punde ni jinsi Wizara ya Elimu imewakanganya wazazi na wakuu wa shule za sekondari kote nchini kwenye mchakato wa kuwapa nafasi za kidato cha kwanza wanafunzi waliofuzu mtihani wa mwaka jana wa KCPE. Waziri wa Elimu Amina Mohamed akisisitiza kwamba hakuna barua zozote zitakazotolewa bila kupitia mfumo wa kitaifa wa kudhibiti taarifa za masuala ya elimu nchini, yani National Education Management Information System, yani NEMIS. Licha ya kuwa mfumo huo una nia nzuri ya kudumisha uwazi katika masuala ya serikali, hitilafu zimeibuka, hitilafu zinazotia aibu utaratibu mzima. Kwa mfano, mwanafunzi wa kiume anapopokea mwaliko kujiunga na shule ya wasichana ni kejeli, ni fedheha, ni aibu na ni madharau. Ndio mdahalo wetu hii leo kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Nina wageni ambao ninao kochokocho sana, ningependa niwatambulishe kabla tuende katika taarifa ambapo katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang anazungumzia swala hili. Ni naye kule katika studio za I&M yuko ndugu mwanafunzi pale anaitwa Mohamed Amin Siraj. Mohamed Amin, kama unanipata punga mkono bwana, tukuone hewani bwana. Unanipata? Asante, huyu ni Mohamed Amin. Alafu hapo pembeni hapo namuona kijana hapo barubaru ambaye anaitwa Abdulrazak Mohamed Ali. Hawa wanafunzi ndio huyo hapo. Wanafunzi hao wanatoka katika shule ya Al-Nasaru Nursery and Primary. Al-Nasaru Nursery and Primary katika eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi. Hapa pale pembeni namuona kijana barubaru ambaye jina lake ni Vincent Kinywa. Vincent, punga mkono wasikilizaji watazamaji wakuone. Ndio huyo katika studio yake hapo. Alafu bila kumsahau pembeni hapo tuko naye kijana Nadhif Aden vile vile kutoka shule ile ya kutoka Eastleigh. Hujambo? Sante. Hapa niko nao walimu wangu hapa ambao tuko nao tunashirikiana katika kipindi hiki. Niko naye mwalimu Tom Nyambeka kutoka shule hiyo ya hao wanafunzi ambao wamekuja naye kutoka Eastleigh. Mwalimu, karibu sana.
Nashukuru sana kaka Frank, nashukuru sana.
Safi kabisa, Happy New Year bwana.
Happy New Year to you.
Ndio.
Nashukuru.
Pembeni pale si mwingine bali ni mwalimu Nyangweso Adams Jibril. Jibril, hujambo?
Sijambo.
Unatoka shule ya Lakewood Academy hapa na Nairobi?
Naam.
Hii shule iko sehemu gani hapa Nairobi?
Inapatikana sehemu za Komarock.
Komarock.
Naam.
Aha. Na basi mtazamaji, ndio wageni wangu ambao tutakuwa na alafu vile vile hapo baadaye atajiunga nasi bwana Nicholas Maiyo kutoka kule Eldoret ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha wazazi. Atakuwa anazungumza, manake nakumbuka awali katika taarifa za saa 7 alizungumza na wanahabari akisema kwamba wazazi wamekerwa sana na swala hili, ndiposa basi hii leo ni mada kubwa sana ambayo tunasema nafasi za sekondari ziko namna gani. Kabla ya yote basi ningependa nimkaribishe huyu bwana anaitwa Daktari Belio Kipsang, tusikie kauli yake kuhusiana na swala hili zima ambalo hii leo tumelivalia njuga.
All our children will move to Form 1 at 100% transition. And that informs the pronouncements that we made that there will be a single selection. We shall not do what traditionally people have called second selection, because we have nobody to pick in the second selection, because every kid will have gone to Form 1.
Daktari Belio Kipsang huyu ambaye anazungumza hapo akisema kwamba msimamo wao ni ule ule kwamba mchakato huu ambao umeshauanzisha kupitia mfumo wa NEMIS ni mfumo ambao lazima uzingatiwe, lakini hata hivyo nilivyotanguliza kwamba dosari zimejitokeza. Ndipo sasa basi ningependa kwenda kwa wale wanafunzi kwanza, nizungumze nao tu at random kwamba Nadhif Aden, naomba nikuulize kwamba wewe ulipata alama ngapi na shule gani? Nadhif.
Nursery Primary School na nilipata alama 397.
397.
Naam.
Alafu Nadhif, tuelezee kwamba ulipokea barua yako ama mwaliko wako kujiunga na shule ya sekondari, tuelezee ulipata vipi mwaliko?
Nilituma ile kodi ya simu nikapata shule ya Voi High School, Voi Secondary School.
Naam.
Na nikapata hiyo shule na baba akasema anaweza nipeleka huko labda.
Aha, kwa hivyo utaenda Voi.
Labda.
Haya, naomba niongee na huyu wa I&M studio huko anaitwa Abdulrazak Mohamed. Hebu tuelezee kwamba wewe ulipokea barua gani katika shule gani? Mohamed Amin, unanipata kama unanipata hapo I&M, unanipata vizuri?
Naam, nakupata.
Nakuuliza je, ulipokea barua kutoka shule gani na ulipata alama ngapi?
And nilipata alama 371. Shule ambayo nilipata ni shule ya Taita Taveta Dr. Agri High School, na mzazi amesema kwamba huko ni mbali na nyumbani, siwezi enda. Sasa nitaenda shule ya Don Bosco.
Na hiyo shule ya Don Bosco umeshapata tayari, umepewa ruksa kwamba utajiunga nayo?
Naam.
Umepata hiyo shule ya Don Bosco?
Nimeshapata.
Umepataje? Manake naambiwa kwamba wizara imekataa kwamba hakuna mtu kubadilisha shule kabla hujapitia Wizara ya Elimu kule Jogoo House. Umepataje hiyo shule wewe?
And mzazi ndiye alienda kuongea na wao na ameniambia kwamba nitaenda inshallah.
Haya, haya. Naomba nije kwake Vincent Kinywa. Vincent, tuelezee ulipata alama ngapi katika shule gani?
Niko katika kikundi cha Lakewood Schools. Nilipata alama 435.
Aha. Na umeshaalikwa kujiunga na shule gani?
Niliweza kujiunga na Mang'u High School.
Aha, Mang'u High School, hongera sana. Kwa hivyo lakini kuna wenzako ambao ukiwaangalia labda wamekanganyika kidogo au wameshindwa kupata shule ambazo walikuwa wanataka.
Kuwaunga pole.
Sijakupata vizuri, unasemaje?
Wale ambao hawajapata, ndawaambia kwamba ni wasisitize ndoto yao haijafungwa bado. Wanafaa, chombo muhimu ni yeye.
Vincent, nakuuliza hao wenzako ambao hawajapata, kunao watu kama hao hawajapata shule ambazo walikuwa wanataka kwenda?
Naam. La.
Na hebu tuelezee, fafanua kidogo kwamba hali kuna namna gani, labda ametafuta shule fulani hajapata, bila kutaja jina, kwamba usitaje jina la mtu, lakini tueleze kwamba iko namna gani.
Naam, kunaye kaka yangu ambaye alikuwa anataka kwenda Mang'u akapata Murang'a High.
Akapata, kwa hivyo hakuenda Mang'u.
Naam.
Kwa hivyo sasa anatafuta shule gani?
Sasa hii ataenda Murang'a High.
Murang'a High. Haya, kila laheri Murang'a High watampokea endapo. Kuna mmoja pale ambaye namsahau. Nadhif, Nadhif ndugu yangu, nisikusahau ndugu yangu Toto. Nadhif, tuelezee alama ngapi bwana katika shule gani?
Nilipata alama 397.
397, 397.
Naam.
Very nice. Sasa unaenda shule gani?
Nilipata shule ya Voi Secondary School na mzazi akasema atanipeleka huko. Naam.
Aha, sijui kama kuna mmoja nimemsahau hapo juu. Oh, Ishmael. Ishmael. Anaitwa nani huyu kijana? Anachanganya kidogo.
Abdulrazak Mohamed.
Abdulrazak. Abdulrazak.
Naam.
Una majina yani, ule majina haya majina wewe yanakanganya kidogo, lakini ni sawa tu. Tuelezee bwana, wewe umepata alama ngapi, unaenda shule gani?
Kwa majina naitwa Abdulrazak. Nilifanya mtihani wangu katika shule ya msingi ya Lansar na nilizua alama 357. Shule iliyoniita ni shule iliyoko huko Kisumu kwa majina Magumu High School. Lakini kwa maana ya umbali kutoka huku Nairobi, sitaelekea huko, ila nitaingia shule ya Don Bosco Secondary School iliyoko huko Eastleigh.
Abdulrazak, naomba nikuulize, hii shule ya Don Bosco ushaipata? Mzazi ashaipata?
Naam. Juzi ndo nilienda ofisini mwao na wakanipa admission number na nikauchukua.
Ulipewa hivi na mwalimu kwamba chukua barua ndio hii?
Naam, kwanza niliingia interview ndipo nilipopewa admission hiyo.
Aha.
Naam.
Asante, tutakuja kwako baadaye.
Haya basi mtazamaji, mambo ni mengi tu, ndiposa basi ningependa niwahusishe wageni wangu hapa, walimu wenzangu hapa. Mwalimu Tom Nyambeka.
Nashukuru kaka.
Mambo mazito bwana.
Mazito sana.
Wanafunzi wanapitia mambo mengi tu mwaka huu kujiunga na kidato cha kwanza.
Nadhani kwa mara ya kwanza nitasema kwamba hakuna masika yasiyokuwa na mbu.
Ndio.
Tumeshuhudia mchakato huu tangu mitihani ilipoanza na walimu wakaelekezwa pale, wazazi, wanafunzi wakashiriki kwenye shughuli nzima ya kufanya mtihani, na ni jukumu la mzazi pamoja na mtoto wake baada ya mtihani kuweza kuhakikisha kwamba kwanza mzazi amefuatilia mtoto wake amepata shule gani.
No.
Na mwanafunzi, ilivyokuwa desturi katika taifa la Kenya, hata sisi tulipokuwa shuleni, ukishapata jina la shule ambayo unaenda kujiunga nayo baada ya kufanya bidii, labda itakuja katika mrengo wa kushoto, ama niseme kinyume na jinsi ambavyo ulivyokuwa umetarajia, ama ije kulingana na jinsi ambavyo ulivyokuwa umepanga. Lakini kwa sasa nitajikita katika mchakato mzima wa jinsi ambavyo Wizara ya Elimu inavyolichukua jukumu hili zima zima kwamba liweze kudhibiti wanafunzi wote ambao wamefanya mtihani, licha ya kwamba mimi nitashukuru serikali kwa kusema kwamba wanafunzi wote wajiunge na kidato cha kwanza. Lakini wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wanatoka katika misingi mbalimbali ama safu. Utapata kuna wanafunzi ambao wanatoka katika dini mbalimbali.
Ndio.
Na hivyo basi tunapata migongano ya kidini licha ya kwamba imani ni moja, lakini jinsi ambavyo dini hizi zinavyofanya mambo yao ni tofauti. Nambari ya pili, tutapata kwamba wanafunzi hawa hawajazaliwa katika eneo moja. Kwa mfano tuseme wamezaliwa papa hapa studioni wote, kwa hivyo tuweze kuwaweka pamoja, tuwapeleke shule fulani. Jambo jingine ni kwamba wanafunzi wote si jinsia moja.
Naam.
Kwa hivyo Wizara ya Elimu inapochukua jukumu hili ama dhima hii ya kuwapatia wanafunzi wetu nafasi katika kidato cha kwanza, lazima waangalie vigezo vingi sana. Kwamba Wizara ya Elimu inastahili kusisitiza usawa wa jinsia wanapopeana barua hizi, kwamba mtoto msichana anapopewa barua kujiunga na shule fulani, na labda kwa kuangalia alama fulani ama tapo fulani la alama, lazima pia waangalie watoto wavulana. Kwa hivyo kumekuwa na mgongano kwamba unapata wakati mwingine mtoto msichana anaitwa katika shule ya wavulana, na bado wizara inasisitiza kwamba watakuja kusuluhisha na wakati unasonga.
Ya wavulana hisi.
Kwa hivyo nadhani kwamba tunapolizamia swala hili, nitasema kwa nafasi kubwa ni kwamba kuna utata mkubwa sana, licha ya kwamba Wizara ya Elimu inapania kuweza kusawazisha mambo na kujaribu kutoa changamoto ambazo zimegubika tasnia nzima ama niseme suala zima la elimu nchini. Wanastahili waanze kufanya mambo mapema ili wasije wakaanza kulundika mambo yakawafikia wazazi kighafla, watoto kighafla. Na tunastahili kuelewa kwamba elimu ni muhimili mkubwa sana katika taifa lolote lile.
Aha. Shikilia hapo. Mwalimu Jasper Ondimu anasema kwamba Wizara ya Elimu inafaa kuwashirikisha washikadau katika maamuzi wanayofanya. Kwa mfano, wangehusisha walimu wakuu kabla ya kutekeleza sera hiyo. Ndugu, sera yenyewe ambayo mwalimu Jasper anazungumzia tayari imeshawakanganya watu.
Naam.
Tukizungumza sasa hivi ni kwamba yupo mwanafunzi ambaye alialikwa kwenda kujiunga na wanafunzi wa kike na yeye ni mvulana.
Naam.
Sijui unaonaje kuhusiana na mchakato huu?
Kwanza kabisa ningependa kuishukuru serikali kwamba ni hatua nzuri ambayo imechukua kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wamefanya mtihani wa darasa la 8 wanapata nafasi zao katika shule za upili. Hata hivyo, yanajitokeza mapungufu kama hayo kwamba tunapata mwanafunzi ambaye pengine katika wakati wake alipokuwa anateua nafasi kule aliteua shule ya wavulana akiwa yeye ni mvulana.
Naam. Ndio.
Halafu wakati barua zinakuja anapokea kwamba barua anayoletewa sio ile na ni ya shule ya wasichana. Nadhani pale kuna mtafaruku fulani ambao unaleta ile haja kwamba ipo haja kwamba serikali lazima itoe nafasi nyingine ili kurekebisha visa kama hivyo.
Ndio. Aha.
Manake kauli ya serikali kwamba wanafunzi wote lazima watachukua zile nafasi za awali ambazo wamezipata, iwapo wale ambao wana dosari kama hizo katika karatasi zao ambazo mialiko yao, basi huenda wakapata wakati mgumu sana.
Naam.
Tukiangalia kwamba nyingi kati ya shule za upili tayari zimeanza kuwaalika na kuwasajili wanafunzi Jumatatu nadhani ijayo, wengi wanafika kule Jumatatu.
Aha.
Naam.
Basi mtazamaji, vile vile katika kipindi hiki hii leo tuko naye Nicholas Maiyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wazazi akizungumza nasi moja kwa moja kutoka katika studio zetu za kule mjini Eldoret. Ndugu Maiyo, hujambo na Happy New Year.
Happy New Year, sijambo.
Naam, tuelezee bwana, leo hii nimekusikiliza kwa makini sana ulipokuwa unazungumza na wanahabari mwendo wa saa 7 hivi, ulizungumza kwa hasira kweli kwamba hali hii haikufurahishi. Tuelezee kwamba wewe unasemaje?
Yeah, ilikuwa ni uchungu wa mwana ajuae ni mzazi. So mjajua mtoto akiumia lazima mzazi asikie uchungu. So hiyo taarifa nilitoa saa 7 ni malalamiko mengi ambayo wazazi walikuwa nayo, na tayari serikali imesikia, nafikiri sasa watafanya jambo.
Aha, kwa hivyo ndugu Maiyo, unapozungumza nasi ina maana kwamba mshafanya mashauriano na labda wahusika ama wizara yenyewe. Tuelezee mwelekeo uko namna gani? Maana kwa sasa watu wamekasirika sana, wazazi, walezi, walimu wamekanganyikiwa kidogo.
Yeah, tumefanya mashauriano na hivi sasa changamoto ambayo tumekuwa nayo kama vile hao wanafunzi walivyosema, kwa nikisikia kwa makini, kijana pengine ameitwa kwa shule ya wasichana ama mzazi ameitwa, mtoto wake ameitwa kwa shule ambaye yeye mwenyewe hawezi kumsomesha kwa sababu karo iko juu. Na ya tatu ni kwamba mtoto anaweza tolewa Malindi apelekwe Kisumu, na kule Kisumu amepewa shule ya day school. So kijana ama msichana ya 13 years old anawezaje kuishi ama aishi peke yake Kisumu na aende shule ya day school? So hizo ilikuwa ni changamoto tulikuwa nazo tukiwa wazazi.
Aha. Asante sana, tutarudi kwako tena baadaye ndugu.
Sasa kwa
Tutarudi kwako baadaye ndugu Maiyo. Kwa sasa napokea arafa kutoka kwake Mwalimu Vidija Dalizu, Hill School Eldoret. Anasema kwamba mikakati ya serikali ni mizuri tu, lakini anasema kwamba data za NEMIS aidha zitatufaidi baadaye, ila serikali inafaa kuwahamasisha wadau ili umma uje kinachofaa tena. Mwalimu, mbona unanikanganya hapa na nini? Umma ufanye nini? Hizi papara za dakika za mwisho mwisho zinavuruga shughuli katika sekta nzima. Asante sana Mwalimu Vidija Dalizu ambaye ni mshikadau katika masuala haya ya elimu. Anasema kwamba wameshauriana, sijui ushauri huo umefanywa lini? Leo ni Jumamosi.
Ndilo jambo lina labda wamewasiliana kwenye vifaa simu. Ni utata.
Aha. Sasa Mwalimu Nyangweso, wewe mwenyewe pale, sijui kama kuna wanafunzi wako ambao walifaulu vizuri na unahisi kwamba hawajapata barua ambazo zinastahili katika zile shule ambazo wewe mwenyewe ulikuwa unatarajia kwamba wangezipata.
Kwa kutanguliza, pengine wapo wanafunzi wengi tu ambao walifanya mtihani wao na wakafuzu, na kuna shule ambazo walikuwa wametoa nia kwamba pengine iwapo nafasi alama watakazozipata zitawawezesha wataingia kule. Kuna baadhi ambao pengine hawajapata kulingana na matarajio yao, na wengine wamekuwa hata wakija shuleni wakiulizia na wakipatiwa mwelekeo jinsi ya kushughulikia jambo kama hilo. Japo wengi nadhani walipata barua za zile shule ambazo walikuwa wanazihitaji. Naam.
Mwalimu Tom Kimbaraza anasema kwamba Wizara ya Elimu pia izingatie uwezo wa wazazi kwa kugharamia masomo katika shule ambazo watoto wao wameitwa. Ni vigumu kwa mzazi asiyejiweza huku Bungoma kumpeleka mwanawe Mandera. Mzalendo Tom Kimbaraza, asante sana mwalimu. Nakuja kwako kijana Barubaru Abdulrazak, kama unanipata basi ningependa unielezee kwamba hali hii wewe mwenyewe umeipokea vipi kama kijana ambaye ulihusika katika mitihani hii? Je, umeona wenzako wanahangaika pale nje na ungependa labda mambo yawe namna gani?
Bwana Frank, jambo hili linasikitisha sana, kwa maana utapata mwanafunzi aliyepata alama 100 anaitwa Alliance na mwanafunzi aliyepata 400 anaitwa shule ambayo haifai kabisa alama zake. Hasa huu unaleta misusuko katika wanafunzi.
Ehe.
Sasa ningependa angalau serikali iwashughulikie wanafunzi hao waliopata barua ambazo hawazifai. Na vile ulivyosema wasichana kuitwa katika shule za wavulana na wavulana kuitwa shule za wasichana.
Huo ni aibu mkubwa sana. Sasa wasichana watavumiliaje kwenda katika shule za wavulana na wavulana watavumiliaje kwenda shule za wasichana?
Ehe.
Sasa ningependa serikali irekebishe hayo yote, kwa maana huu ungeleta msusuko. Na pia wanafunzi waliopata alama ambazo zinafurahisha wangeweza kupewa shule ambazo wanaziitanga academic giants kama vile Alliance, lakini wasipewe shule ambazo hazifai alama zao.
Ehe.
Naam.
Asante sana, shikilia hapo hapo, nitakuja kwako. Vincent Kinywa, nielezee kwamba wewe naona umeridhika, maanake umepata shule ambayo labda ulikuwa unanuia. Je, ulikuwa umechagua hiyo Mangu Boys alafu baadaye ndio ukapata hiyo hiyo shule?
Naam. Naam, Bwana Otieno.
Ndio nakuuliza hiyo shule ya Mangu Boys umesema umeitwa, ulikuwa umeichagua wakati wa kuchagua zile shule za sekondari?
Naam. Naam.
Aha, kwa hivyo hebu tuelezee kwamba kuna wapo wengine wenzako ambao hawajaitwa katika shule ambazo walizichagua. Wapo watu kama hao?
Naam.
Wewe unajua nitakubadilika jina Nam, maanake sasa unaposema Nam Nam na uzungumzi sasa itabidi niende kwa mengine kidogo. Nadhif, unanipata Nadhif?
Kwanza.
Naam, Bwana Otieno.
Sasa Nadhif, nielezee kwamba wewe uliitwa shule ambayo umechaguliwa?
La.
Shule gani?
Nilikuwa nimechagua hiyo Mangu kama Vincent, lakini sikukuwa sijaipata.
Sasa ukaitwa gani?
Voi Secondary School.
Nenda Voi bwana, Voi nzuri tu bwana, kule ukaoge maji ya chumvi bwana.
Pia Voi si mbaya, lakini sikukuwa nimeitarajia.
Lakini angalau wewe una bahati bwana, umeangukia ukapata shule. Yupo yule ambaye ameitwa shule ya wasichana bwana, na yeye ni mvulana. Maoni yako?
Kuna watu hawakuwa na bahati, wameitwa shule ambayo sio jinsia yao. Serikali inafaa kuangalia mambo kama hayo na irekebishe yote. Kwa sababu hauwezi kama mvulana huwezi enda kwa shule ya wasichana. Itakuwa kwanza kwa jamii watakuona kama mtu aliyedharauliwa.
Mohamed Amin, kama unanipata basi ningependa wewe mchango wako kuhusiana na swala hili zima. Tunatumia mashine ambayo labda ama mfumo ambao unatumia tarakilishi ama kompyuta, iweje kwamba hali kama hii itokee, dosari kama hizi zitokee? Hii NEMIS ina matatizo gani bwana? Mohamed Amin. Haya basi tutampata baadaye, wacha turudi studio hapa hivi. Kabla sijarudi studio naomba nirudishe tena kwake yule bwana ambaye yuko Eldoret, Bwana Maiyo. Bwana Maiyo, bado hujanishawishi bwana kwamba mambo umesema yameshanyooka sasa.
Ya, kwa kweli yale shida ambayo wazazi walikuwa wakipitia mengi, baada ya mashauriano kaonelea kwamba itakuwa vizuri. Kama vile kama kuna mzazi ambaye hawezi kujimudu kuweka mtoto yake national school, kwanza namshauri nikiwa mzazi na nikiwa mwenyekiti wao kwamba kuna zile usaidishi ambayo inatolewa na kama Wings to Fly, kama CDF, kwa sababu huyu mtoto amepata marks mzuri 420, 429. Ukimrudisha huyu mtoto akuje kwa extra county ama county school ambaye mzazi mwenyewe anataka, iwe ni last resort. Lakini kwa sasa na washauri hawa wazazi wapeleke hawa watoto shule huko. Pia kwa hizi shule, these national schools, hawa vijana wanaongea, naona wanapenda sana hii mashule inapendwa zaidi. Wako na mikakati ya kusaidia watoto ambaye hawajiwezi, wazazi wao hawawezi kukarimia fees. So wacha nawaambia mtoto aingie shule, akutana na mikakati ambayo iko kwa hiyo shule, kama ni Alliance atapata usaidizi.
Bwana Maiyo, naomba nikukatize kidogo. Mdahalo wa leo tunazungumza kuhusu matatizo ambayo yapo katika mchakato huu mzima, the whole process of form one placement. Wewe sasa umeenda kwa mambo ya bursary na kadhalika.
Yes.
Tunazungumza kwamba yupo mzazi ambaye mtoto wake amefaulu vizuri lakini hajapata nafasi kujiunga na kidato cha kwanza. Je, hilo unalifahamu kama wewe mwenyekiti wa wazazi?
Naifahamu kabisa. Kuna wale, na ningependa kwa washauri wao kwamba kama mtoto yako hajapata nafasi na alifanya mtihani wa 2018, ningemshauri aende kwa sub county director Ampatie taarifa yote, index number ya mtoto na jina lake, na hapo basi ndiye atapata usaidizi kokote aliko, bora tu ameenda karibu na sub county director yote ambaye yuko karibu na kwake.
Haya, asante sana, asante sana. Hii napokea ujumbe kutoka kwake Brian Sainzoga Hayongo kutoka kule sehemu za Manyala, Butere, magharibi ya Kenya. Anasema kwamba wako na mjomba wake Uncle Bwana Anyanji Hayongo, kipindi kimenoga. Asante sana Brian kwa ujumbe wako mzuri sana. Mpenzi mtazamaji, ni swala zito tu ambalo limebidi tulivalie njuga hii leo katika kipindi hiki cha Dau la Elimu. Na ndiposa basi Bwana Maiyo atakuwa na maswali ya kujibu kutoka kwangu, manake anapokuwa yeye ni mwenyekiti wa chama cha wazazi, basi ningependa kujua kwamba anashughulikia maswala ya wazazi ama anawashauri vipi. Tunaenda kuchukua mapumziko mafupi kidogo, tukirudi basi tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusiana na swala hili zima ili angalau suluhu ipatikane. Usiende mbali, jina langu ni Franco Otieno, kipindi ni Dau la Elimu.
This is KTN News.